Mtazamaji, kabla ya kumpisha mwenzangu Rashid Abdalla kuendelea na kipindi cha leo, pengine nikumbushe tu kwamba tuna swali letu tunauliza tu kuhusiana na masuala ya spoti baada ya waziri mpya kula kiapo, waziri wa michezo. Sasa tunakuuliza, je, una ushauri gani kwa waziri mpya wa michezo Rashid Echesa? Je, una ushauri gani kwa waziri mpya wa michezo Rashid Echesa? Tupe mchango wako kupitia mitandao yetu ya kijamii, na bila shaka tutakuwa na muda kuweza kuchambua baadhi ya jumbe zenu katika kipindi chetu cha leo. Lakini kwa hivi sasa nampisha mwenzangu Rashid Abdalla kuendelea na mjadala wake wa leo.
Naam, shukran sana Nimrod Taabu kwa kweli swali lako ambalo utakuwa natuanzia mjadala wa leo, na kama mwelekezi wangu ananisikia, nafikiri ingekuwa vyema zaidi tuweze kuona jinsi alivyokula kiapo waziri wetu wa michezo, halafu baadaye tuweze kuanza moja kwa moja na huo mjadala wa siku hii ya leo. Tutaweza kuweza kumuona waziri akiwa anakula kiapo, halafu tuweze kuangalia inavyokuja. Lakini kwa kweli mengi yameweza kuzungumzwa kuhusu masuala ya michezo. Wapo wengi mawaziri wameweza kuja, matumaini yakawepo, lakini mwisho wa kwisha wana michezo hubakia wakiwa hawajaridhika na uongozi wa waziri, kama ilivyokuwa kwa wakati wa Rio. Wengi wameweza kuyazungumza kwamba hawakuridhika 100%. Huyu Rashid Echesa, kama wewe mtu ambaye umekuwepo katika masuala ya michezo, sio soka, riadha na kadhalika, nini aweze kuzingatia ili aweze kutupa tofauti ambao Wakenya wameitafuta kwa miaka mingi?
Vile naweza sema watu wengi waliridhika vile Wario alitoka. Amekuwa hapo hizo miaka zote 5, lakini hatujaona kitu amefanya. Ndio alikuwa anaweza kutoa maneno matamu sana na ujue huyu jamaa kweli atatusaidia, lakini hakuna kitu ilikuwa inafanyika. Na watu wakasikitika sana kwa sababu every time ukienda kuongea na yeye, mi nimemtembelea kwa ofisi na even once sikuwahi pata nafasi kuona na hivi na yeye one on one, nimeenda kumuona kwa ofisi unless kwa public events.
Naam.
Na pia public events unaelewa akona vitu mingi za kufanya, hata nipatia nafasi. Na mimi nimekuwa president wa wachezaji Kenya yote, over 70, na represent over 70 footballers here in Kenya, and sikuwahi pata nafasi.
Naam. Naam. Naam.
Hatuko tunataka leadership kama hiyo, na leadership ya mchezo haihitaji pia ati lazima ukuwe umesoma sana.
Naam.
Unaweza kuwa umesoma lakini hujui kitu yoyote kulingana na sports. Wario si amesoma, ako na degree ngapi, anaitwa doctor, anaitwa daktari, lakini hajasaidia football ama michezo zingine zote hapa Kenya.
Naam. Naam. Naam.
Kulikuwa na scandals mingi sana, especially in athletics ilikuwa inaonekana, but akiulizwa ni kuongea tu, lakini hakuna kitu anafanya.
Naam.
Sasa kwa Rashid Echesa ndio tunaweza sema watu wengi wanamkashifu sana that hajasoma, hajui anything to do na football, but amekuwa pale boxing.
Naam. Naam. Naam.
Labda boxing sasa itaimarika hapa Kenya, tunangojea tuone, but hakuna haja ya tumkashifu na tujampatia nafasi. Wacha kwanza tuone afanye mambo yake ndio tumjudge afterwards, but for now itakuwa ni too early kumjudge.
Aweza kufanya mambo yake, tuweze kumjudge. Nasema itakuwa mapema sana, nasema kwamba tumpe nafasi kwanza aweze kufanya vitu vyake kabla tuweze kuwaleta, maanake najua wengi wanakuzungumzia. Kwanza tuweze kumwangalia Rashid Echesa, kila kiapo na ujasiri alionao kutoa imani kwamba hivi sasa soka 100% mabadiliko yatakuja, na sio soka peke yake, ndondi na michezo mingine nchini Kenya.
I, Rashid Echesa Mohamed, having been appointed a Cabinet Secretary of the Government of Kenya, do swear that I will at all time be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not divulge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties and committed to the secrecy except as may be required for the due discharge of my duties as Cabinet Secretary, and that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God.
Na Mungu akutangulie sana Rashid Echesa Mohamed, manake Wakenya wanakutizama sana kuweza kuona mabadiliko katika masuala ya michezo. Nafikiri ukiangalia ni kwamba anaonyesha ujasiri kwamba ataweza kufanya mambo, na umeweza kumsikia hapa Innocent Mutiso kocha akisema elimu si kila kitu, manake aliondoka alikuwa na stashahada sasa, lakini mwisho wa kwisha hakuna mambo ambayo Wakenya wanajivunia ila kufurahia kuondoka kwake. Unazungumziaje kuhusu ujio mpya wa Rashid Echesa Mohamed?
Mi kwanza nashukuru vile amepata hiyo nafasi Kwa kusema kweli Kenya yetu tuna shida kwa sababu ukiangalia michezo tunarudi chini kwa sababu tuko na wachezaji wengi, tuko na watu wa sports, nini sports aina yote, lakini hawapati hizo opportunities za kuendelea. Naweza sema siku zile za nyuma sisi ma 70s, 80s tulikuwa at least tukiona kulikuwa na minister, ma minister zamani, hata Ngei, Paul Ngei kuna wakati alikuja Uganda kutulaki.
Naam. Naam.
Si vile alikuwa amesoma sana, lakini walikuwa wanajaribu kufuata kila kitu. Kama sasa viwanja ndio hizo zimekaa muda mrefu sana. Sasa tunaomba tu na tunaomba Mungu kweli, kwa sababu wachezaji nini, tuna shida mingi sana hapa Kenya upande wa michezo. Kwa hivyo vile ampata hiyo nafasi, yeye ni kuweka mkazo, ajaribu kusaidia Wakenya tuweze kupata hizi viwanja, tuweze kuwa na at least mikakati, at least tuone kama tunaweza endelea. Hata si makochi tukipata nafasi tunaweza saidia vijana, kwa sababu sasa hivi viwanja hakuna, makochi wako wengi,
Kwa hiyo ni cha msingi unasema kitu cha kwanza angalie ni miundo msingi katika masuala ya soka.
miundo msingi
Akiweza kuimarisha hilo tumefaulu.
kwa sababu yeye pia amekuwa upande wa boxing pia, upande hiyo pia ajaribu kuwasaidia.
Nafikiri tumeweza kuona wanahabari wengi wakiweza kuuliza maswali kwamba je, ndio chaguo sahihi kwa wanamichezo nchini Kenya? Wewe miongoni kama mwa wale waandishi ambao umeweza kufuatilia mambo kama haya, je, amekula kiapo kweli? Kimtazamo wako kwa 100% anaweza kuvusha ili dau la wanamichezo nchini Kenya?
Wanamichezo wengi wanasema tukutane viwanjani, na kwa yule ambaye anapenda sport yeyote, usipomwona uwanjani basi sidhani ana ile passion ya kuongoza mpira. Rashid mwenyewe amekuwa mwanandondi, kwa hivyo nafikiri ana ile passion ya kupenda spoti. Kwa hivyo tumpe nafasi, maanake anapenda kile ambacho amepewa na tuone atafanya nini. Kidogo tuliona Ababu Namwamba alionyesha anapenda spoti na tuliona alileta zile sheria ambazo zimekuja kusaidia mashirikisho mengi, tusiwaone wale viongozi wanakaa kwa ofisi zaidi ya miaka 8. Kwa hivyo cha msingi tumpe nafasi, na cha muhimu jinsi kocha amesema, hakikishe kwamba wanaspoti wote wana vile vitu ambavyo wanahitaji kuwa navyo waendeleze karia zao.
Naam, kuna vitu vingi ambavyo kwa kweli vinazunguka masuala ya spoti, na nyinyi mmekuwepo, mnajua utamu na uchungu wa masuala ya michezo. Vitu gani vya kwanza ambavyo Echesa akivipa mazingatio atakuwa ameanza mwanzo mwema? Maanake hawezi kufanya vyote 100% kwa wakati mmoja. Vitu gani ambavyo nyinyi kama ushauri kwake kama waziri kwamba ukiweza kuzingatia hili na hili na hili tutaweza kuwa tumeanza na mwanzo mwema katika masuala ya michezo?
Jambo la kwanza ni wale watu watafanya nao kazi. Nilikuwa naona kuna time nimeenda kwa ofisi ya Hassan Wario na nilikuwa nikitaka kama sports football stakeholders wote, Ministry of Sports, chairman wa KPL, chairman wa FKF, tukae wote at a round table tuone vile tunaweza saidia macoach na pia wachezaji.
Naam. Naam.
Hiyo time nilikuwa president wa Footballers Welfare Association. Nilitaka at least kukuwe na a bargaining agreement because wachezaji wamekuwa wakisuffer miaka mingi sana. But nilikuwa natuma pale barua inarudishwa. Naambiwa umekosea jina hapo, sio Ministry of Sports and Heritage ama si Ministry of Sports and sijui ni what else. Barua zinarudishwa zote. Kuna time mpaka nimecongratulate Hassan Wario kwa kusaidia Harambee Starlets kufacilitate waweze kucheza huko AFCON. Barua ikarudishwa kwa ofisi yangu ati hizi stampiwa ama kuwa received. Sasa nilikuwa nashangaa utafanya kazi aje? So wale watu watafanya nao kazi pale ndio muhimu sana. Asikubali kuwa controlled. Kuna kuwa cartels mingi sana. Asikubali kuwa controlled na watu. Yeye atafute wale watu anaweza fanya nao kazi vizuri sana. Na pia consultancy, lazima aweze kuongea na watu stakeholders, awajue, awaite wote pamoja, wa football, wa boxing, wa athletics, waite wote pamoja waone vile wanaweza fanya kazi vizuri. Wale watu watafanya nao kazi hapo kwa ofisi ndio itakuwa muhimu kama atakuwa successful ama hatakuwa successful. Jambo lingine ya pili, aanze na boxing. Watu wote sasa wa boxing wameona light at the end of the tunnel. Sasa wanamwangalia.
Anze na kile ambacho ana uzoefu nacho.
Amekuwa uzoefu na aanze na hapo. Wanaishi in a sad state of life.
Lakini unajua Kenya ukianza na ndondi peke yake, soka utalalamika, kule riadha utalalamika.
Hapana, aanze na hiyo boxing. Watu wa boxing sahii wanamwangalia sana kwa sababu hawajai labda pata kiongozi kama huyo, na sahii wamepata at the highest office, wamepata kiongozi amekuwa hapo kwa dondi. Angalia ile state Conjestina Achieng ameendelea na huyu ni mwanamke alikuwa during her heydays alikuwa ana kipaji, alikuwa balozi wa nchi.
Alikuwa balozi wa nchi.
Akienda huko Kenya, everyone is talking about Conjestina Achieng. Unakumbuka hiyo time akisema anataka kupigana na mtoto wa Muhammad Ali, everyone was talking about her, but right now she's Sad state of affairs.
Naam.
Anaishi huko ushago, hujui hana mbele wala nyuma. Na kuna bado boxers wengine hapa Kenya, kuna wenye nimekaa nao hivi chini, hata kusoma hawezi soma, kuandika hawezi andika. Ndio unapata hao managers wana take advantage sana kwa hawa wanadondi, wanawa exploit sana, wanakula pesa zao, bado wanaishi kwa slums, hawana mbele wala nyuma.
Ukiwa laghai pesa zao.
Nao ni players wana balozi, wakienda outside Kenya ni the flag of Kenya ndio wana raise. So azingatie mambo kama hayo.
Mambo anasema kwamba Hansen Andoni ndiye ambaye anaweza kuweza, na pia anaweza kumkaribisha Humphrey Mieno ambaye ni mchezaji wa kiungo cha kati timu ya Gor. Karibu sana katika mjadala wetu wa leo. Na kabla nikulete kwako nitakuja kwa kocha. Maana nimeweza kuona makocha wengi mmekuwa hamna raha kabisa na mawaziri wa michezo. Mnasema kwamba mawaziri wengi katika historia ya nyuma hawapendi makocha wa nyumbani kuweza kufunza timu ya taifa Harambee Stars. Na pia vile vile inasemekana kwamba makocha wa nyumbani wakitoa support kwa waziri ufaulu, lakini makocha nyumbani wakianza kupiga vita na siasa waziri afaulu. Je, mnajipangaje hivi sasa na waziri Echesa?
Naweza sema kitu cha kwanza vile amechaguliwa, sisi makochi tumsupport. Shida ni opportunities ziko chache sana za ucoaching hapo, za kucoach matimu. Ndio kuna mashule, kuna nini, lakini yeye vile mwenzangu amesema, ajaribu kuchukua at least ofisi nzuri, watu wazuri wa kumwelekeza, ili kila mtu apate kitu. Ndio aanze na boxing, lakini ajue pia kama sasa unaona viwanja zinatusumbua. Viwanja
Serikali ilisema itakamilisha viwanja,
sasa ndio shida, kwa sababu sasa ukiangalia kiwanja mpaka Machakos, fans wengi hawafiki huko. Ona bana, tuna shida mingi sana. Kwa hivyo mimi ninaomba tu at least saa hii, hiyo ndio njia. Sisi tulikuwa tunasemekana ndio saa zingine tukisupport minister fulani labda kunaweza kuwa na shida, lakini sisi vile tunasema kama macoach pia tupendane. Tukipendana tuwe na mwelekeo. Hata sisi pia tupatie nafasi kama minister tuweze kumuelekeza, kumwambia kitu, at least tunaweza mpatia mawaidha mawili matatu.
lakini lazima mmoja uje na nyinyi wenyewe makocha, maana huko pia kuna vita sana katika makocha wa Kenya.
Najua kuna vita, lakini itawezekana. Hiyo tu ndio kitu tunaweza fanya, at least pia sisi tuwe na say mahali kuna wachezaji. Wachezaji nashukuru at least siku hizi at least kuna vitu vizuri wanafanyiwa. Ilikuwa mara unafutwa unaenda hivyo. Sasa at least timu zinaogopa ogopa. Kwa hivyo hiyo mwelekeo tukipata, tutakuwa na nchi nzuri, na sisi pia tutakuwa na hata shule pale unapata macoach tunaingia kwa mashule wapi, at least coach akiwa busy inakuwa rahisi pia.
Naam. Alete mfumo mzuri pia wa kaunti kuweza kuhakikisha kwamba makocha wanapelekwa katika kaunti kuweza kusaidia masuala ya soka. Kuna jamaa alikuwa anazungumza naye Firmino, mchezaji, akasema kwamba kila waziri wa michezo aliyeondoka ameondoka wakati ana deni la mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars. Ukiangalia historia ya wachezaji, kila mchezaji anadai na wengine wanasema watafariki wakati hawajalipwa na kadhalika. Unadhani kwamba linaweza kusuluhishwa vipi kama mchezaji na waziri ambaye ameweza kuingia? Njia gani akiitumia huenda tuko na wachezaji ambao maslahi yao yanaangaliwa, wanapiga soka na raha wakijua wanalipwa pesa zao kwa muda unaofaa?
Asante sana Rashid. Naweza sema waziri mpya anaingia, lazima angalie wale watu wanafanya nao kazi kwanza. Lakini tuseme kama ile madeni ya nyuma sidhani kama anaweza kulipa, asijiweke kwa hiyo mzigo. Yaani yeye sasa aanze sasa wakati huu aanze kushughulika na watu wale wanaangalia mbele. Tusiangalie kwanza mambo ya nyuma yashapita. Sasa tuanze kufocus na hii game inakuja ya Ghana kwanza.
Naam.
Kwanza kujipanga kwanzia hapo na tuweke wachezaji pia mbele, nafikiria kila kitu itakuwa sawa. Tuweke tumbo mbele sana wachezaji, alafu hiyo ingine matokeo yatafuata.
Ataweza kufuata baadaye. Nafikiri hapo alipofika tutaanza na mjadala wa mechi ambayo imeweza kucheza juzi dhidi ya Lioness. Kimtazamo wako, manake ashawahi kuwa kocha katika viwango hivyo, ashawahi kucheza mechi za viwango hivyo, ushindi mliweza kupata, lakini kimtazamo wako nadhani kwamba mko tayari kwa kuweza kufika japo nusu fainali ama fainali?
Naweza sema bado tuko tayari. Labda najua kwa mtazamo wa wengi labda walitarajia labda tutashinda magoli 5 kuendelea. Lakini najua hii ni mpira. Najua hata magoli mawili yametosha, yani sisi kufuzu. Lakini nasema tuko tayari, tumejipanga vyema. Lakini ile kitu tuna focus nayo sana sidhani kama ni kule mbele. Tunaangalia yani hiyo mechi ijayo kwanza. Kufuzu ndio muhimu. Tukishapita hapo ndio tutajua hiyo ingine baadaye.
Lakini kwa kimtazamo wako nadhani kwamba mna timu nzuri ya kuweza kufaulu, maanake gori imekuwepo, lakini shida ni kupiga zile hatua za mbele. Kuanza watu tunaanza vizuri, alafu katikati tunapotea. Imekuwa kama kawaida ya timu za nchini Kenya.
Anasema mwaka huu labda itakuwa tofauti kidogo sababu tuna timu nzuri na uwezo upo pia. Uwezo mkubwa upo kwenye timu na tuna matumaini yani tutapita hii stage.
Mtapita stage. Magoli mawili ya Gor Mahia yanawapunguzia mzigo wanapokuwa wanakwenda ugenini.
Atakwambia Innocent kwamba mwaka 2014 walipigwa magoli 3-2 na Esperance hapa nyumbani. Walipokwenda kule kwanza, siku ya kwanza Naambiwa hamtacheza, kumenyesha sana, mtacheza siku ifuatayo. Hiyo siku inayofuata, kipindi cha kwanza, dakika za kwanza 20, Gor Mahia wanaonekana wamewazidi Esperance. Goalkeeper David Juma anapiga save za kimataifa, lakini sijui nini kilitokea baadaye, mechi iliishia magoli 5-0. Kwa hivyo ukienda ugenini kuna vitu vingi sana hufanyika. Timu lazima ijipange, sio uwanjani tu, jipangeni pia nje, manake vitu ni vingi. Mtapata frustration nyingi ambazo zitawatoa mchezoni, na hayo magoli mawili wale wanahitaji kushinda mawili tu, na ni penalti moja kwa moja, hakuna zile dakika 30 za mazidadi.
Na lakini ukiangalia katika mechi ya juzi dhidi ya Gor ni kwamba kama alivyosema Humphrey Mieno ni kwamba nafasi zilikuwepo nyingi tu ambazo katika safu ya ulinzi, ya mashambulizi ya Gor haikuzitumia vizuri zaidi. Ile inawapa nguvu kwamba hii timu kidogo wameshinda ujanja, kwamba ni warekebishe makosa yao na wana uhakika wa alama tatu ugenini.
Well, na hope wako na game plan mzuri kwa sababu hii ni Champions League. Hii si tu cup competition tu yoyote, hii ni Champions League, highest league in Africa.
Naam.
And two goal cushion inaweza kuwa mzuri kwao ama mbaya kwao. Wanaweza enda huko upate wasambaratike, lakini si hiyo, si maombi yangu. Mi nataka Gor na FC Leopards alike, nataka wajiendeleze vizuri kwa hii cup, kwa hizi continentals. And nakumbuka vile anasema nimecheza hapo, nilikuwa Gor Mahia na game yetu nakumbuka yangu ya kwanza tulicheza against USB Tam, ndio tukuje tukutane na Esperance na tuliwashinda hapa 1-0, ilikuwa penalty ya Danny Sserunkuma. Na kuenda huko away tulifika hivi Capital City tukapandishwa tena ndege ingine, tulikuwa tumeambiwa tunachezea Capital City, tukapandishwa ndege ingine tukapelekwa huko mashinani, huko ushago huko, hakuna cell phone network, hakuna TV. Hiyo game mechi ilikuwa kwa TV na katika hiyo game ulikuwa unapata Sserunkuma alishikwa offside, lakini alikuwa bado pande yetu ya halfway line, just because alipata tu mpira, ilikuwa counter attack, ako peke yake na goalkeeper, referee akawave for offside.
Kainua kibendera.
Katikati ya game walipatiwa penalties mbili. Uzuri sijui Jerry alikuwa ameshikwa wapi, kwa sababu Jerry hajawahi shika penalty yote, Jerry Onyango, lakini usiku alishika penalty mbili katikati ya game na mechi ikaenda ma penalties. Kwenda ma penalties, Jerry alishika penalties tatu na tulishangaa Jerry usiku ameamkia wapi. So unaona hizi vitu zinatokeanga. First leg huko walitufunga.
Kwa ni kama unasema kwamba kipa kule kuna haramu nyingi ambao
Kuna mambo mingi zinaendelea, kuna haramu mingi zinaendelea kwa sababu mechi yenyewe haikuwa live. Unaona hapa Kenya ilikuwa live, kila referee yako under scrutiny, itajulikana akifanya vibaya, kuna evidence hapo.
no.
Tukacheza na Esperance, tulifuzu next stage, tukacheza na Esperance hapa, tukacheza nao 3-2, tukajua huko tukienda huko at least hata tukapata bao mapema na tupate ingine, maybe tutawapatia pressure.
Weka pressure.
First half mechi ilikuwa ngumu, but tuliweza first half ikaisha 0-0, but second half dakika tu ya 46 hivi bao ya kwanza, na by 70th minute ilikuwa bao tano, so ilikuwa ngumu sana.
Ni kugumu.
So hiyo 2 point cushion, mimi vile naweza advise Gor Mahia wasichukue hii team lightly. Wakienda huko they have to defend with their lives. Waende huko watucheze, wajua wana represent Kenya yote. Wakienda huko at least wakipata bao mapema, hiyo timu ingine itakuwa on the front foot throughout the match.
Naam. Na msemi kitu, na unaweza kutupigia simu moja kwa moja ambao unaona simu katika kiwambo cha runinga uweze kutupa maoni yako, na kabla niweze kumleta kocha hapa aweze kuzungumza, maana yake ashawahi kuwa mkufunzi wa FC Leopards akaenda huko akaweza kuona mambo yalivyokuwa. Acha nimsikize kocha hapa wa timu ya Gor Mahia alivyozungumza baada ya hiyo mechi, alafu baadaye niweze kupata nafasi ya kocha aweze kutoa maoni yake, maana kocha alikuwa na maoni yake na ushauri wake kwa wachezaji wa Gor Mahia.
I thought the performance, their attitude was fantastic, straight from the kickoff. It's what I've always asked them to do, go and put pressure on the team, whoever we play, and today they've done it. All credit to the team from Equatorial Guinea. They came here with a plan, but as pleased I am with the two goals to take to Equatorial Guinea, I thought we should have buried them yet again. It's costing us goals, but we'll keep working on it. But I'm very pleased with my players, my staff, and everybody that's worked hard up until this day, because the pressure's been on. The pressure's been on the players. If we play with that attitude and that never say die, give it, and we don't give up. I mean, my back five, they controlled the game at the back. I think Josh has come in and replaced Musa, and he's done terrific. And he knows how hard it is to play in the back four if the defence are doing well. So credit to my back four, include Bonnie. Bonnie just is a spectator, which is fantastic for me. But you know, we've got to keep working on the things in their half, in the final third, just to score goals. Meddie Kagere could have had, again, 4 goals today.
Kevin Omondi could have had a brace. Francis could have had one. Juma could have had one there, but Juma's just come on the pitch, so a bit difficult for him. But to be fair, the players were brilliant. They matched everything that I asked of them, if not more.
Naam, nafikiri ni Dylan Kerr akiweza kutoa maoni yake, anasema kwamba wazi ni kwamba ana imani, ana furaha sana na kazi ambayo aliweza kufanya na kina Humphrey Mieno, lakini wasiwasi wake ni safu ya mashambulizi. Anaona kwamba kuna nafasi nyingi ambazo zimeweza kupotezwa, lakini ana imani na kikosi chake na anataka kwamba waende wakalinde lango kama alivyokuwa anazungumza Innocent Mutiso. Ushauri gani unaweza kumpa, maana ushacheza hizi mechi na maoni yake, unadhani kwamba yuko sawa aende na jinsi anavyoamini ama kuna vitu aweza kutakana aweze kurekebisha?
Kitu cha kwanza naweza sema Gor wamefanya vizuri sana. At least bao mbili. Hiyo ni kusema hizo bao mbili tunaweza defend vizuri. Ukienda away lazima ujue kuna shida. Shida ya kwanza pale Equatorial Guinea kuna shida ya viwanja, mahali pa kutrain, alafu sasa uje kwa game yenyewe juu ni kanchi kadogo nini vitu kama hizo, watu watakuja wengi kushangilia. Kwa hivyo wachezaji lazima wawe tough kidogo. Tough namaanisha situation ya game lazima wajue vile iko. Nilikuwa na utalii, tulikuwa tunacheza na Elmerek. Tulienda huko. Nakwambia the first 5 minutes, dakika 5 za kwanza kulikuwa na pressure ingine, yani tunakosa wakati huo nilikuwa nacheza bado. Tumekosa, lakini bahati nzuri tuliweza kusustain ile pressure. 10 minutes tukakuja tukatulia, tukapoa kabisa. Walikomboa, lakini baadaye tukawashinda zile bao tulikuwa tumewafunga hapo. Tulikuwa tumewafunga bao 4. Kwa hivyo bao za home, mabao za nyumbani huwa zinakuwa na advantage. Lakini mtu akiwa nyumbani ana nguvu zingine. Alafu marefari pia huwa wana wasiwasi, especially ukienda kucheza mahali game si live. Unapata marefari wana ujanja fulani, wanawacha offside nini, vitu kidogo zile wakichukua mpira wanaanza haraka. Kwa hivyo kina Mieno lazima wajue tuko away na tusidharau hii timu. Kitu cha kwanza tunaweza zuiaje na tupate ile break inasemekana kama counter, kwa sababu wako na wachezaji wazuri wanaweza cheza counter attack. Tukipata bao itakuwa na advantage pande yetu.
Kwa hiyo itakuwa maana baadhi ya makocha anasema kwamba attacking ndio the best defense. Itakuwa hatari wao wakienda kuamua kushambulia ama itakuwa vyema wakawasome kwanza waweze kuzuia kwanza?
Kuna njia mbili za mpira. Okay, wengine wanasema the best way of defending ni kuattack. Kuna makocha wanasema the best way of defending ni kudefend. Ona bana, ushauri wangu tukidefend vizuri kama team
Kwa hiyo ushauri wako kwa Gor Mahia ni kwamba wakadefend. Naam.
tutapata opportunity ya kuscore na tufunge. Kwa sababu tunaweza cheza hii mpira tutakaa nao muda gani? Ile tukipossess inachukuliwa. Ndio inasemekana the best way ya kudefend labda tu attack. Ikichukuliwa itakuwaje? Lakini tukiweza kucheza kama team, tukienda kama team, tunarudi kama team, tunajua sasa hii tumelose ile mpira ni nini tunaweza fanya. Tuko behind the ball, tunaangalia time itafika tu, kumbe tunaweza. Hapo sasa ndio mnacheza mkienda sasa hata mnafungua game mnafanya nini? Mnatafuta ile bao.
Unapata mabao. Na kabla tuende mapumzikoni Mieno, kwa dakika moja kuna swali napenda kuuliza ni kwamba mfumo wa Gor Mahia katika historia yao hata wakati Innocent anacheza ni kwamba ujanja wao ni pale katikati, kwamba midfield ndio engine ya Gor Mahia. Umekuja katika timu ya Gor, imekupa pressure wewe kama mchezaji wa kiungo cha kati, kwa sababu wa mashabiki na kila kitu unajua kwamba pale pakishakubali basi kwingine ni historia, tutapiga magoli mengi. Unadhani kwamba una pressure kabla mechi kila wakati ukivaa jezi ya Gor Mahia?
Sifikiri nina pressure. Labda pressure yani ile iko yani tu ni kupata matokeo mazuri. Nafikiri ndio ile pressure iko, lakini yani kama mimi kama mchezaji sidhani nina pressure. Sababu kama tunafanya mazoezi wiki mzima sioni kitu ya kuogopa hapo wakati unaingia uwanjani.
Kwa hiyo ni kwamba umeweza kunawiri katikati, nadhani kwamba uko tayari kuweza kuisaidia Gor Mahia.
Niko tayari. Yaani vile tunaendelea na mazoezi kila kitu inazidi kuwa mzuri. The more tunacheza mechi mingi ndio pia confidence inazidi kuwa na matokeo inazidi kuwa mzuri na pia performance ya mtu inazidi kwenda juu.
Siseme kitu, maana kuna mtu aliniambia kwamba kwa maisha yake Humphrey Mieno hapendi maneno, na ile hali timu ya Gor mashabiki lazima maneno. Akasema kwamba kama ataweza kuvumilia maneno ya mashabiki Mieno ataweza kufaulu, lakini kama atakuwa mpole mpole basi Gor itamshinda. Ataweza kumuuliza zaidi kama ashajitayarisha na maneno ama ataamua upole wake kuweza kuisaidia Gor Mahia. Tukirudi PFC Leopards walicheza mechi zao, tutakuwa tunazungumzia kwa hapo ulipo. Salia papo hapo.
Makala yanaendelea vizuri tu, mjadala unaendelea kunoga hapa tukijadili masuala ya kandanda humu nchini, umuhimu wa kuwapa masuala ya kandanda humu nchini, kukuza vipawa na timu inavyotakiwa kusukwa kusonga mbele. Tuzungumzie swali ambalo tuliuliza kuhusiana na Waziri Rashid Echesa, na tukawa tunauliza una maoni gani kuhusu yale anayostahili kufanya. Bobo Wino hapa anasema tunatazama tukiwa Kisumu Dala, Waziri Rashid asipeleke siasa kwenye wizara ya michezo, awache kifua mbele. Tulimuona Mumias Gor wakicheza na kundi lake kuingia bure. Vile vile anaongezea Bobo Wino kwamba kusoma kiapo imekuwa balaa. Namuona Bwana Kinywa na wasiwasi hapo nyuma, nafikiri akizungumzia shughuli iliyokuwa Ikulu hii leo. Mwingine hapa siwezi kusoma jina vizuri maanake ametumia herufi ambazo hazisomeki vizuri, lakini anasema ni wakati umefika kwa michezo kupewa kipaumbele ama kufanywa kuwa muhimu, na anatumai kwamba Echesa hatacheza na michezo. Bobo Wino pia anarudia kwamba hii wizara ya michezo inafaa wapewe watu kama Mutiso Innocent waliocheza soka. Nafikiri hilo limepitwa na wakati. Humphrey Mieno, tumefurahia raundi hii, umeona mwangazo ukajiunga na Gor, sasa utaenda ng'ambo. Mbona huwa usherekei? Rashid Abdalla unaulizwa mbona huwa hasherekei akifunga bao. Bobo Wino pia amekuwa mwingi tu katika jumbe zake, anasema tunafuatilia kwa makini, tulingojea bao ama bao lako Gor na tunaendelea hata kama ulikosa penalti. Mieno, salimia Joakim Oluoch jirani. Na Abdalla Mdambo anasema ushauri wangu kwa waziri wa michezo ni asiingize siasa ndani ya michezo, ila tu atafute magwiji wa michezo sana sana wa soka ili wampe mawaidha ya kusaidia timu za Kenya iweze kuinuka ama ipande ngazi kimataifa. Lakini nafikiri Rashid, tuwakumbushe watazamaji kwamba waziri anapoteuliwa wa michezo huwa hasimamii masuala ya soka peke yake, au sivyo?
Naam, ni ukweli kabisa, kuna mengi ambayo anataka anaweza kuiangalia, na hapa Mutiso amesema aanze na kile ambacho anakijua, aanze na ndondi kwanza. Ndondi akiweza kuipiga msasa, mengi ataweza kuangalia. Pia naamini kwamba kuna vile vyama vya michezo tofauti tofauti, labda atakuwa na kikao na waziri, wakae chini, kila mwenyekiti atoe mapendekezo yake, kila mwenyekiti aeleze tu labda pengine yale marekebisho angependa yafanywe, na mimi na imani kwamba kikao kile kifanyika mara kwa mara na waziri na wadau wa soka wengine, basi bila shaka Kenya tutapiga hatua katika masuala ya michezo. Tukiachana na masuala ya Rashidi na kuweza kuzungumziwa kwa Humphrey Mieno kwamba karibu nyumbani na anasubiriwa afunge bao na kwa nini asherekei, tuje katika The Lion. The Lion nafikiri aliweza kupata sare hapa, lakini kuna wengi wanasema kwamba The Lion atakuwa na kibarua kigumu kama mkufunzi wa FC Leopards kwa sababu ya sajili nyingi ambazo amezifanya kwa wakati mmoja. Maoni yako ni yapi?
Nafikiri FC Leopards are as good as out, sababu ukitoka sare nyumbani
Mbona unawatoa matumaini na tuna kocha mzoefu ambaye anaweza badilisha matokeo?
Kocha Nando atakwambia mwaka 2014 akiwa kocha wa FC Leopards walipiga timu ya Ethiopia Mekalekea hapa, wakiondoa awamu ya kwanza, kisha wakaenda kula Afrika Kusini na SuperSport United wakapigwa magoli 2-0. Wakaja nyumbani wakapigwa 2-1. Namkumbuka sana Thuso Pala akimpa Wycliffe Kasaya jeraha ambalo alikaa nje takriban miezi 6. Kwa hivyo ni vigumu sana usipomaliza kazi nyumbani, uwe na matumaini kwamba tutamaliza ugenini. Madagascar, uwanja nyingi ni zile tough, ni kama uwanja wa Kamtoyo na ni uwanja mdogo, alafu unapata wale wachezaji wana kasi. Hiyo kasi ndio walitumia hapo wakatoka sare. Kwa hivyo FC Leopards na hiki kikosi kipya cha Matano, kwanza wana wasiwasi wakwende wasikwende. Kwa hivyo wachezaji hawana 100% kwamba wanasafiri. Watashtuliwa, mnasafiri Jumanne, mechi ni Jumatano. Kwenda Madagascar direct flight ni masaa 6 tu, masaa 3 utakuwa umefika. Lakini sasa uwanjani kuna joto, ni tough, hamjajiandaa psychologically, kocha anajaribu kutafuta wachezaji washikamane, itakuwa vigumu.
Lakini kumbuka kocha pia vile vile Fosa aliweza kusema kwamba uwanja haukuwa mzuri, lakini alijitahidi yeye kuweza kupata sare ya 1-1. Labda pia Matano atajitahidi na mazingira ya kule kuweza kuhakikisha kwamba anapata ushindi. Maanake kabla tuweze kuzungumza mengi, tuweze tumsikize mwanzo Robert Matano anapozungumza, ndio ujue kwamba itakuwa rahisi kwake yeye kuweza kupata alama tatu anapokuwa amekwenda ugenini. Tuweze kumsikiza the special one Robert Matano.
We didn't follow those instructions. Plus we were very low from the start. And then we considered the easy goal. Like last time they were considered against the Posta Rangers. Our defense, they did not clear the ball. So, now I have seen the opponents and also I know the players I'm going to use second leg. Because some of players are nervous. They have not played the international matches. So they're nervous. Even our international matches, they didn't play international players.
Like Isuda and the rest, Buru, you see, Duncan Ochieng, they didn't play well. So I know what I'm going to do. We have to do some changes. Changes. We do many changes because I've seen the midfield, we didn't play well. Defense, we are scattered. Striking, we didn't have force. We didn't have any organization and no agency, no constructive moves. So we have to work on that one.
Na kocha makosa mengi ameweza kuyatoa. Nitakuja kwa kocha kabla niweze kumleta hapa. Amesema kwamba wachezaji walikuwa na mchecheto, walikuwa na wasiwasi, defense balaa, katikati balaa, safu ya ushambulizi balaa, wachezaji hawajazoezi mechi hizi, lakini amehakikisha kwamba atafanya mabadiliko. Kwanza matamshi yake aliweza kuyatoa, nani wa kulaumiwa? Kama safu ya kati balaa, ulinzi balaa, mashambulizi balaa, ni kocha wa kulaumiwa kubeba lawama peke yake ama wachezaji peke yake?
Kitu cha kwanza lazima uangalie timu. Na kama coach lazima ukubali. Kama timu bado ni mgeni, lazima tu ukubali. Unajua sisi hatupendi kukubali. Ile timu bado ni mgeni. Usiwezi compare na Gor. Gor wachezaji wamekaa miaka 6, 7 pamoja. Wewe una wachezaji wamekaa miezi 3, miezi 2. Na unataka wafanye vile unataka. Ni ngumu. Hata kama wewe ni kocha aina gani, hata kama ni mimi kweli. Okay, mimi nilikuwa na FC na walikuwa na wachezaji wazuri. Ile timu ya Super Sport si ati timu rahisi. Lakini tulijikaza vile tunaweza juu.
Sasa afanyeje? Maanake ukweli twajua wachezaji wake wageni na mechi lazima aendelee nazo. Na ukiangalia yale aliyozungumza hapa ni yale aliyozungumza pia wakati wa mechi dhidi ya Gor Mahia, kwamba alisema pia palikuwa na mchecheto, wachezaji wengine hawakupatikana na kadhalika, na kwa sababu baada ya sababu. Afanyeje kama kocha?
Kwa saa hii hakuna cha lawama. Already wachezaji kama ni midfield amesema kuna shida, mbele kuna shida na defense kwa sababu alifungwa bao moja. Saa hii ni kurudi kwa drawing board, kufanyisha wachezaji mazoezi. Na ile imani yuko nayo apatie wachezaji imani. Officials wajaribu kuback team, wasione mambo imeisha, kwa sababu mpira bana ubadilika. Mnaweza draw hapa mwende mchape watu huko. Madagascar ni watu kweli, ni watu wa danadana, watu wana speed reaction na wanapenda hizi mafouls, hizi free kicks. Kwa hivyo wakiweza kulani hizo vitu waweze kujua vile tunaenda away huko, lazima tufunge bao. Tutafanyaje? Lazima pia tujaribu kuattack. Na tukiattack pia lazima tujue vile tutadefend. Saa hizi kwa kusema kweli hakuna shortcut bwana.
Na maneno kando, turudi kiwanjani tufanye mambo, ndio anavyozungumza coach.
Lazima ajaribu
Kama mchezaji unaposikia mkufunzi wako amezungumza masuala kama yale, huwa unayapokeleaje kama mkuu? Maanake nafikiri ni kwamba ameizungumza kwamba timu yote hakuridhika nayo kwa sababu hawakufuata ushauri wake, hawakufuata maelezo yake, maelekezo yake na kadhalika. Je, matamshi kama yale ni vyema kwa mkufunzi atoe ndio mchezaji abadilike, ama ni wakati mwingine ni mzuri unyamaze ukadili nao pembeni?
I think hata coach anaweza ni support on this kwa sababu kuongelelea ama kukashifu players wako on national television in public, kila mtu akisikia, I don't think ni mzuri. Okay, sometimes unapata players, kuna wale wanakwanga emotional sana na akisikia amekashifiwa pale, morali yake inapotea kabisa, na ile siku second leg itakuja, huyu player atakuwa nervous game mzima zaidi kuliko ile ya kwanza, kwa sababu labda hataki kocha muongelele tena hivyo, ama anajaribu kuimpress sana.
Zaidi kushinda yule alivyokuwa
So hayuko himself, he's not ako under pressure sana. And I think mi ni a big admirer wa Humphrey Mieno tangu siku zake za KCB na akiwa shule Parklands Boys, and anakuanga very calm on the pitch na mu like that style of play. Yeye ni mtu hata akisikia akikashifiwa hata hapo tu nje kwa touchline bado atacheza tu mpira. But kuna wale wachezaji wanakuanga emotional sana. Nitakupatia example ya James Rodriguez. Akiwa pale Real Madrid alienda with so much fanfare, alikuwa best player World Cup, top scorer, but alishindwa kukaa hapo Real Madrid kwa sababu kuna wale mafans wanaitwa Boo Boys, wale ultras walikuwa wanamkashifu game zote, wanamboo just because he's not living up to his potential.
kukaa hapo.
Akapiga nini, akaenda akapiga transfer akaenda Bayern Munich. Sahi Bayern Munich wanamtegemea, anafunga mabao mzuri mzuri sana. So kuna wale players wanakuwa emotional hivyo. Jambo ingine, hizi side shows mingi za FC Leopards, ndiko maana na sentiments za Vincent hapa, anasema wako as good as out.
Hela, una matatizo ya hela.
Hizi side shows hazitasaidia at all. Sasa wanasema ati hawana pesa za kuenda kucheza mechi huko, mbona bado wanavaa jazi imeandikwa sponsor wao? So hizi side shows juu sasa nadhani wanategemea politicians wawasaidie.
Na hiyo problem pia nimeona pale Gor Mahia. Kabla wacheze hii Continentals, kabla watu wacheze wakiwa pre-season, walikuwa wanasema kuna doubts kama watacheza hizo Continentals. Tunafaa kuwa away from this. Na hizi ndio vitu kwanza huyu minister wa CS Richard Echesa anafaa angalie, azingatie vitu kama hizi.
Naam.
Clubs ziwache kutegemea politicians.
Mfadhili. Naam, na mfadhili.
Lazima kuwa na mikakati mzuri sana za kuweza kujisustain. Gor Mahia and FC Leopards, they are big clubs, but ni historia peke yake on paper, but hawana kitu ya kuonesha, hawana kiwanja. Hizo miaka zote zimekuwa around, eh?
Sasa tumlete Humphrey Mieno aweze kutuambia kama hali shwari kule Kogalo ama ni vipi.
Hakuna viwanja.
Maanake anasema kwamba mna wasiwasi kwamba mjui mtacheza ama mtocheza. Hali ikoje kihela na kiusimamizi wa Gor? Mnadhani kwamba msimu wenu utaendelea bila wasiwasi wote ama kuna tashwishi kwamba kidogo huenda mkalemewa katikati ya safari?
Naweza sema pia sisi tumesikia hizo rumors ni kama zitakuwa mechi, lakini sisi naweza sema wachezaji si yetu muhimu ni kufocus. Yaani unajua si kama tumejitayarisha vyema, kila kitu iko tayari. Hiyo pande nyingine ni ya ofisi. Yaani si kama lakini sasa si pia tukianza kufuatilia mambo ya ofisi tutasahau kucheza. Yaani sasa yetu ni kufanya tu pale kuja mazoezi na kuweka focus mbele na kuwa ready for hiyo match. Ikifika hiyo siku ya kwenda, tunahope mambo itakuwa sawa na tutaenda kucheza mechi.
Na amesema kitu cha maana sana, amesema kwamba unakuwa na utulivu sana na ukomavu katika kiwanja, jambo ambalo Robert Matano amesema wachezaji wake walikuwa wanakosa kama hilo. Labda pengine kwa kusaidia baadhi ya wachezaji wachanga na ambao washakomaa, vipi unaweza kuwa na kiwango kama hicho cha mchezo?
Naweza sema kwanza inakuwaga ni personality ya mtu, yani ni vile mtu yani yuko. Unajua kuna watu wanachukua vitu vitofauti. Kuna wale wanachukua kwa hasira, lakini kitu unaweza sema yani kwa wachezaji wa FC kitu unafaa kujua ni Matano yani yeye yuko hivyo. Yani ataisema vile anaiona. Hata ngoja hata kujua yuko wapi ama vipi. Najua kuna makocha wengine najua watafikiria ni emotions za mchezaji, yani mchezaji unamhitaji siku nyingine, lakini yani atakwambia kama umefanya tu vibaya atasema saa hizi iwe mbele ya nani atakwambia. Lakini kesho tukirudi uwanjani tena tunaanza kufanya kazi na wewe tena, si ati sana kutenga kazi, sasa tunaendelea kufanya tena yeye tena.
Naam. Ndio maisha yake, ndio style yake ya kufunza.
Yani yeye yuko hivyo eh.
Acheki na mtu nafikiri
Hawezi kumbadilisha, yani tangu miaka sijui gani amekuwa tu akifanya hivyo.
kama wanajeshi walilia, na sidhani kama kuna mwingine ambaye maanake ndio hata katika mazoezi yake watu wameweza kuzungumza mengi, lakini anasema kwamba huo ndio mfumo wake wa mazoezi.
Sidhani ataanza kubadilisha saa hizi.
Tuje katika swali la mwisho kwako coaches, ni kwamba kuna watu wamesema kwamba Gor inaweza kuwa ni timu nzuri, FC ni timu nzuri, lakini ushindani wa zile timu nyingine katika ligi zao kidogo zinatoa shida kwa timu za nyumbani, kwamba lazima ifike wakati ligi yetu iwe very competitive, tuwe na ushindani mkubwa, ndio tukienda kule nje viwango vinaweza kuoana. Kwamba labda sababu moja ya Gor na FC kutofanya vyema labda mwaka 2018 itakuwa ni ule uzoefu wa timu nyingine ambazo wanacheza nazo.
Naweza sema ndio vilabu zetu pia zingine okay haziko sawa. Labda ni ligi kitu cha kwanza sponsor, kwa sababu timu nyingi zinakaa na mashida, wachezaji wanatoka mazoezi labda hawana hata chakula.
Ligi kwa ujumla, ligi tutaifanyaje iwe na ushindani mkali?
Unapata unabembeleza mchezaji game, unamwambia tucheze tu, kwa mfuko hana chochote. Kwa hivyo sponsor ikipatikana, timu ziwe zimejisimamia vizuri, kuna malipo mazuri, kila kitu iko sawa, wanasahau habari ya malipo, wanakuja kucheza. Kwa sababu kwa kusema kweli tuna wachezaji wazuri sana hapa Kenya, lakini hiyo ndio kitu inawasukuma na hiyo ndio kitu inafanya tunarudi nyuma. Kwa hivyo hii competition ikiwa sawa, kwa sababu ukiangalia Gor naweza sema ndio wana shida zao, lakini wachezaji wanalipwa vizuri. Timu zingine ukisikia yani ile malipo watu wanalipwa mpaka coach ni aibu. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ina
Lakini kwako ilikuwa shwari Thika.
Thika sawa. Thika ni shwari.
Ilikuwa shwari.
Thika shwari. Kwa hivyo naweza sema tu hiyo ndio kitu inafanya mpira wetu unarudi chini, lakini ningeliomba tu kwa kusema kweli sponsors wakiingia, teams hiyo hata kama ni 10 zina sponsors wazuri na wanatoa mapeni mazuri, accountability iwe pale, na pia wajue kweli huyu mchezaji akiandikwa, akipata kazi akiwa kama player, kuwe na kiwango, hata coach, kwa sababu sisi coach pia unapata tunalipwa malipo duni kidogo.
Naam.
Ile pressure tuko nayo bana, hata ulali unalipwa pesa ndogo na uko kwa nyumba pia unafikiria vile wachezaji watafanya. Kwa hivyo vitu kama hizo zinafanya pia ligi yetu inarudi chini. Kwa hivyo tukipata sponsor, kila timu ipate sponsor, ligi yetu itakuja juu. Ndio at least tunaweza sema Gor Mahia, FC na hizi timu zingine at least unaona kama Tusker.
Taendelea na nafikiri tutaweza kufanya.
Tusker haifai kwa mali iko, kwa sababu at least ina sponsor, iko na kila kitu iko sawa.
Na ni muhimu sana kuweza kuona ni usimamizi wa timu, maana sio waziri peke yake, usimamizi wa timu mbio, bisheni hodi katika ofisi za wafadhili muweze kupata masponsa, na pia waziri ajaribu kuleta sheria nzuri ambazo zitakuwa haziumizi mfadhili kuweza kusaidia kwa timu. Labda pengine kwa sekunde kadhaa tu za kumalizia, Gor Mahia ni kwamba kesho weekend wana hafla Ya kuweza kuadhimisha miaka. Ni kukumbuka tu safari ya Kogalo ilikotoka, ama wana mpango wa kuchangisha hela kama mbinu mojawapo ya kusaidia kama mwandishi? Maanake kimleta Humphrey najua atatetea hilo swala.
Na kwamba ni sherehe yenyewe ni leo usiku kuamkia kesho ambapo wanaadhimisha miaka 50.
Aha.
Hiyo ni nusu karne. Lakini ndani ya miaka 50 nafikiri wana mazuri ya kusimulia, maanake wameshinda mataji 34, lakini historia ya nyumbani tu. Changamoto kwao, andikisheni, dhibitisheni kwamba mnaadhimisha miaka 50 na mna mafanikio kule nje ya Kenya.
Kwa hiyo si hawaitumii kama mojawapo ya kuweza kusaidia timu.
Msiwe
Maanake nadhani kwa sababu mashabiki wanapenda Gor wakija wengi, mkiwa na pesa kwa mlango si mtasaidia timu.
ndio kwa sasa hivi bila shaka, lakini inategemea hizo pesa zinaingia ama zinaingia zikitoka.
Humphrey Mieno, kwa hiyo leo mna wachezaji mmeweza kualikwa nyote, mnakwenda zenu Deep West kuweza kwenda kuendelea kuadhimisha miaka 50.
Sote tumealikwa.
Mimi sijaalikwa. Na mimi ni mchezaji wao wa kitambo.
Hawajaalikwa.
Ulitokaje bana? Ama hukutoka kwa njia nzuri?
Nilitoka vizuri kwa sababu contract yangu ilikuwa terminated, but sikubishana nao, sikufuatilia pesa zangu, mimi nilitoka tu vizuri na bado mimi ni fan.
Kwa hiyo bado unamaanisha pesa yako bado hujapata ya termination.
Mimi ni fan wa Gor Mahia sana.
Manake Innocent Mutiso, kana kwamba wewe uliona kwamba uko Gor kupitia mtandao wa Facebook.
Ati?
Ndio ulijua kama uko Gor Mahia kupitia Facebook.
Hey, mi by the way nikichujwa Gor Mahia ilikuwa sad state of affairs, na ndio kwa maana nilikimbia nikaweza kukimbilia chairmanship ya Players wa Welfare Association, kwa sababu mimi venye nilichujwa niliamka tu hivi asubuhi nikafungua hivi mtandao yangu wa Facebook napata Mutiso amechujwa Gor Mahia. And ilikuwa jambo la kusikitisha sana, sikupigiwa simu, sikupata barua, sikuambiwa nini, but hiyo ilishapita. Na ndio kwa maana niliona nda waste time mingi sana kuweza kufuatilia nipate haki, lakini nikaona naweza saidia wachezaji wengine.
Usaidie wachezaji.
And nowadays unapata team ikitaka kudrop player, kuna mikakati zinatafutwa kwa sababu hizo mikakati zilishawekwa chini, kuna procedure sahi. And hizo ndio vitu niko thankful sana hiyo time yangu nikiwa president wa footballers.
Na msimtie wasiwasi, lakini Humphrey Mieno nafikiri hayo ni yalipita sasa hivi.
Sahi things I think zimechange huko Gor Mahia.
Gor iko sawa, FC iko sana. Tunatoa kongole pia vile vile kwa ligi ilivyoanza hapa nchini Kenya, maana timu zinajituma sana, mchezo ni wa kuridhisha. Kwa hiyo kila laheri, nasema asante sana Innocent Mutiso, Vincent Opio, tukutane kesho katika mechi ya asubuhi uwanja wa Railway. Waite pia kina Humphrey Mieno waje waone kama unazungumza tu ama pia unajua kucheza. Humphrey Mieno, shukran sana, na imani kwamba jeraha alishapona kikamilifu, uko tayari kuweza kuendelea na mechi, na pia vile vile coaches, kwa muda ukisubiri timu tunakukaribisha uje ushikilie kwa zamu timu ya Nation Media Group ukisubiri kufunza timu nyingine.
Nitakuja. Asante.
Lakini asante kwa muda wako. Nafikiri kwamba ingekuwa vyema kwa wakufunzi kama kina Dylan Kerr na mwenzake Robert Matano wapate ushauri kwa mkufunzi hapa James Nola, maana ashacheza hizo mechi, ashatembea hizo nchi, anajua mambo yalivyo. Ingekuwa vyema wasaidie kupata matokeo mazuri. Lakini wewe kama mchezaji, jaa viwanjani, saidieni wachezaji, soka iweze kuinuka zaidi.